Asante sana. Hii ni Heshima ya Kitaa na LavishHat, na leo Heshima ya Kitaa imetupeleka kutembea mitaa fulani hivi Bombolulu, na lengo kubwa ni kuweza kuwatafuta wale ma legendary ambao walianza industry na game ya mziki mkoani Pwani, na tumeweza kubounce kwa dogo ambaye saizi ni mtu mzima ambaye sisi tukikua ndio wake tu inspire sana kusikia miziki yake ya kizazi kipya na pia kuenua game ya Mombasa na mziki wa kizazi kipya. Kaka Saidi.
Wacha utapeli kaka Saidi, punguza uongo.
Yo, kaka. Mambo vipi Esco?
Poa, inakuwaje?
Inakuwaje? Poa bro, mambo mazuri?
Safi kabisa. Opo.
Umepotea mzee baba.
Ah, nipo sana mwanangu. Niko kitaa kama kawa.
Wana wa kutafuta Esco, Esco, Esco yuko wapi Esco?
Ah. Najua most wanted, unajua tena sisi ni wale watu ambao tulichakarisha ile mbaya sana na nyakati zetu, na game ya nyakati zetu tulifanya inavyofaa kufanywa.
Ndio. Ndio.
But kuna mitihani kidogo ilitokezea, so unajua maisha. Bwana.
So Esco babake, muonekano wako wa posti ambazo ziko katika mitandao ni tofauti kabisa na vitu ambavyo vinaongelewa. Wadhani mbona watu wanasema Esco mara Esco ni mganga, mara Esco sijui wauza maji. Wewe wadhani hizi story ni za kweli ama ni jamaa tu jaribu create story?
Ah, unajua hizo ni kiki. Huwaga siku hizi unajua kuna sema za kiki.
Ndio.
So watu wamenimisi unajua.
Aha.
Unajua mtu akutamani uweze ongea story yoyote angalau. Kama ni wanishtua yani. Vipi uko wapi? Ongea bwana tukusikie.
Ndio.
So watu wanaongea story nyingi sana. Nimesikia story nyingi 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 sana.
Ndio.
Nyingi yani sijui.
Na wadhani ni kwa nini watu wasema Esco labda kulikuwa kwa msanii wengine wananyamaza kwenye mziki kama kina Cannibal, Nyota Ndogo, Daddy Sele ni wengi, lakini Esco ndo amekuwa talk of town.
Talk of town. Kwa sababu nilishika sana. Watu walikuwa wamenizoea na watu wamemind sana style yangu, wamemind muziki yangu.
Ndio.
Alafu pia maybe ni kama hawakutarajia kitu kama ita happen kwangu. Unaona?
So labda kwa nini umenyamaza, labda game nini?
Naweza kwambia unajua game ilikuja ikachange. Mimi nilikuwa nimeweza kufanya muziki design fulani ya kwamba yani napiga show nipate hela nifanye muziki.
Ndio.
Unafahamu? So kuna kipindi fulani kutokezea ndumbo ndumbo kwenye tuseme pande za pwani.
Aha.
Sana sana pande, unajua sisi wasanii wa pwani tunategemea show kama Malindi, Kilifi, wapi. So kutokeza hii mambo ya kulipuka lipuka mabomu mabomu nini, sasa ukafungwa kule.
Ndio.
Sasa ikawa mambo ya show yameshuka chini.
Shuka. Hiyo ndio.
So jambo hilo sasa likanifanya mimi nirejee nyuma, kwa sababu sasa siwezi pata show na sina pesa, jambo la kwanza najua mimi sina meneja.
Ndio.
Unaona? So ni mimi tayari personally nipige show, nijipange. Unaona? Sasa zile show ziliposhuka ikawa sasa siwezi kumove.
Ndio.
Naweza kwenda studio kurekodi, unajua ni kitu kidogo sana.
Ndio.
Lakini kushuti video. Alafu sasa nyakati hizi video zimpanda. Zamani siku kushuti video kama 30,000, kama nyingi sana 40,000. Imefika point video shoot 150,000, 200,000.
Kweli. Ndio.
Sasa hakuna show, utapata pesa wapi? Na hauna biashara na hauna mfadhili. Sasa mambo kama ndio yaliniregesha nyuma kimtindo.
Ndio.
Unaona?
So una mpango gani labda kurudi kwenye game ya muziki na labda uonaje game ilivyo sasa?
Game sasa iko poa, ila kuna mambo fulani naona wasanii ni kama wametelema. Unaona? Wametelema kwa sababu wengi wanalalamika, alafu nashangaa wao wanaimba lakini bado mashabiki, medias wananitafuta mimi ambaye nimetulia.
Kweli.
Wao wale kule wanaimba.
Unajua kwa nini? Esco wewe bana ni mti. Unaelewa? Wewe ni mti.
Unaona sasa?
Alafu sasa mti wa kwamba yani ulijaribu kuset pesa ambayo yani wengi sasa watafurukuta, lakini sidhani kama ile pesa ambayo waliset utaweza kuifikia.
Kabisa, unaona? So mimi na mipango mizuri ambayo unajua wamoja jambo zuri huwaga halitaji haraka.
Ndio.
Unaona ile kurudi kuregea kurudi kuregea ndio kumenichosha. Nataka nitulie nifanye kitu kimoja ambacho nitarudi once and for all.
Ndio.
Unaona? So nina mipango ambayo mimi mwenyewe naipanga, hata kama nitakuwa under my own management. Ndio mara nyingi nikipost kuna ile Luganje Music Empire.
Ndio.
Luganje mimi ni jina langu.
All right.
So ni kitu ambacho najaribu kukicreate. So far nahitaji pesa na niko na michongo mizuri ambayo nitapata pesa. Kwa sababu mimi nataka nione vifaa vyangu, nina kamera zangu.
Ndio.
Nataka nibadilishe, nisiwe kama zamani. Zamani nilikuwa niko so much independent, nilikuwa niko peke yangu sana.
Ndio.
Nataka niwe na kameramani, niwe nataka kama na manager ambaye hata kama tutakuwa tucommunicate, hata kama atakuwa hana pesa, lakini tuwe tuwasaidiana.
Mawazo nini?
Mawazo, unaelewa? Tuwe tufanye vitu vya uhakika kwa sababu sasa muziki umebadilika, unaelewa? Umebadilika sasa kwamba ni paka uwe na crew. Huwezi kuwa wewe peke yako.
Kweli.
Unaona, zamani mimi nakwambia nilifanya mimi peke yangu.
Producer kazi yake kwani kuni producer kazi tu anifanyia kazi. Escobar kazi yako tayari naichukua ile kazi. So ma DJ kazi zao, yani kazi zetu kwa ma DJ wanaisambaa kazi, yani dakika siku moja tu single, kesho yake kitu kimesambaa ile mbaya ile, yani mimi siamini. Unaona? So far najipanga, naomba Mungu anisaidie mipango iwe mizuri zaidi.
Ndio.
Kama mwakani hapa na sasa hivi unajua kunitokea janga la corona, sasa ikawa basi mambo yakaenda chini. Lakini Mungu ni mkubwa, mambo yatanyoka. So mashabiki wasijali.
Ndio.
Naomba sana wavumilivu. Mambo yatakuwa fresh, mambo yatang'aa na tutarudi kwenye game na tutafanya muziki kama kawaida.
Na labda wadhani ukipata mtu ambaye anaweza kuwekeza kwako, akupe chance, yani invest kwako kama Esco, unaona kwenye game ya soko ya saizi unaweza pata fursa ukaweza kutusua tena?
Kabisa, kwa sababu kuna vitu mimi bora yeye anisikize mimi, kwa sababu mimi ndo naona. Najua nilitelema wapi, na yeye akinisikiza mwambie fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, vitu vitanyoka kabisa.
Ndio. So kuna tetesi kwamba sababu ya Esco kupotea alirogwa, kitu kama hicho, yani wadhani ni ukweli? Labda ulitandikwa mduu mdawa ndio ukabidi umepotea kwenye game.
Sasa Mungu na mchawi nani mkubwa? Uelewa? Hakuna. Unajua tatizo la watu wa pwani sana sana, hii kitu iko pwani, naona hiyo ni problem sana iko pwani. Kitu kidogo kitendeka, watu mwenyewe kushuka maisha nini, umerogwa. Hakuna. Hakuna urogaji. Mimi naamini mimi mwenyewe ndo nilifanya makosa fulani fulani. Unaelewa? Na nikajua hapa kuna kitu fulani sina. Kuna hii sina. But sasa acha nijipange.
Yeah.
Lakini hizi ni story kama ilivyo. Yaani tetesi tu watu wanaongea. But I don't think so. Yaani hakuna kitu kama hicho.
Hapo hapo kwenye kwamba kuna makosa fulani ambayo uliyafanya, labda yale makosa unaweza kuya line out labda mawili matatu, kujua kabisa hapa ndio Esco aliteleza, ndio at least yule mwingine ambaye ni upcoming yuaja kwenye game aweze kujifunza kupitia ile ambalo wewe mpaka leo wajutia walijutia.
Mimi kitu nilikosea, sikuona, nakwambia sikuwa na manager.
Okay.
Unaelewa? Kuwa na manager huwa ni jambo la msingi sana. Ushakuwa na manager angalau hata wewe waweza pungukiwa na kitu akakusaidia. Ama pia ile manager pia anakufanya una kwa juu zaidi, kwa sababu kuna show wewe hufai kwenda kutafuta show wewe msanii. Mimi nilikuwa natafuta show mwenyewe. So mimi ndo na kule mbele, lakini hiyo ilikuwa ni wrong. Inafaa msanii unakuwa nyuma, kuna manager ambaye ya kushughulikia kazi zako zote. Au ukitoka yeye ndio enda studio, ya kupangia ma interview, yuenda kupanga show, ya kufanya kazi zote zile.
Kweli.
Wewe ukija ni ile siku tu wahitajika. So unakuwa muhimu sana. Watu kukuwa nadra. Unaona? So management muhimu sana.
Ndio. Na ushauri wako labda kwa msanii ambaye labda anataka sasa kuingia kwenye industry, waweza kumshauri nini?
Msanii mdogo. Wasanii saizi wana tatizo kubwa sana ambalo sijui watajistika vipi, lakini mimi ushauri wangu ni kwamba wajaribu kuwa creative. Wengi saizi wanakuwa wanaiga sana, unaona, hawana ile creativity ama hawako unique.
Ndio.
Unaelewa? Uniqueness ni muhimu sana. Unaweza kuwa waimba style ya kipumbavu lakini ndio yako. Unaelewa? Sasa wengi wanaiga style za bongo, mtu unaweza kuta mtu anaimba kama Diamond, sijui mtu anaimba kama sijui Mbosso. Yaani bongo style imewaingia sana. Ambao zamani sisi tulikataa hiyo system.
Kweli.
Tuling'ang'ana sana tuka create style zetu. Ndio na mpaka saizi muziki wetu watu wana mind. Mpaka saizi kwa sababu gani?
Kweli.
Uko unique. Ndio maana ukipotea mtu anajua kuna kitu fulani hakipo.
Hakuna hapa.
Unaona? Lakini kama wewe waimba kama mtu fulani, ukipotea ule mtu fulani ukukava wewe.
Kweli.
Yeah, sasa ukipotea hakuna tofauti. So creativity, wasanii kama waingia kwenye game jaribu kuwa creative.
Kweli.
Unaona? Uwe unique. Alafu pia inabidi utafute management. Yeah. Utafute management ambayo itakuwa kusimamia kwanza chini. Si lazima manager ana pesa nyingi.
Kweli.
Kwanza chini waanza tu mdogo mdogo, the more na grow the more pia ile management inapata pesa nini na unakuwa mkubwa.
Unakuwa nao.
Yeah.
Kaka Saidi.
Wacha utapeli kaka Saidi, punguza uongo.
Yo, kaka. Huyu kaka Saidi huyu, ilikuwa story ya kweli ama ilikuwaje kitu?
Kaka Saidi ni true story mazee, true story kabisa ni hiyo, hamna kulemba.
Ehe.
Ni jamaa mmoja mjanja mjanja, lakini nilipompiga tu kibamba hivi akanivutia wana. Naambia mwanangu vipi sasa, kuendaje? Mbona sasa mnitunga? Naambia hizi. Hizi.
Ndio.
Hii ni creativity. Unajua msanii ni mtu ambaye anaishi, unaambiwa ni kioo cha jamii.
Ndio.
So kitu kikitokea kwa jamii, hiyo unafaa wewe msanii unafaa yani ile hasira yako una create, unakuwa ni nyimbo. Yaani kujibu kwako unachukua nyimbo unaregesha.
Kweli.
Unaelewa? So ile nyimbo ukiregesha Jamii inafurahika pia nao kwa sababu nakuta mimi si peke yangu nimetapeliwa, kuna watu wengi sana wametapeliwa.
Kweli.
So ile nyimbo watu wengi waliona, pia mimi nimetapeliwa. Escobar kambe yani ameniimbia mimi, kambe amenigusa yani.
Yaani kumbe katachi mtu kabisa.
Unaona? Kumbe mimi ndo nilitapeliwa, lakini sasa ngajua hii katika jamii nikiitoa ipo.
Ipo.
Unaona? Kabisa. So kaka Saidi ni true story.
Karada.
Kachonjo.
Kachonjo.
Hiyo pia true kabisa. Mzee Nairobi.
Sasa ngoja.
Ehe.
Watu wa Mombasa ama watu wa pwani, sisi tunaamini kwamba kutusua kwa game kwa msanii lazima atoke pwani ahame ende zake jiji.
Ende jiji.
Na kule jiji wewe ukienda lazima ukarada, maana ushakwenda ukatandikwa.
Nairobi. Mimi nitandikwa live. Hiyo sasa sikuficha. Nilinyoshwa. Nairobi mzee. Tight, lakini sasa waambiwa once beaten basi.
Twice shy.
Sasa mimi ile mara kwanza nilikwenda kusoma, kwani nenda chuo kikuu kule kupiga piga elimu nini.
Wazi.
Sasa nikakutana na wajanja wa jiji. Wakanasa huwa waonyeshwa jiji hapa, basi ukifika hapa kuna hii na hii na hii. Lakini mimi naamini ya kwamba mziki mahali popote.
Ndio.
Mziki hata uza huko pwani, kule ambao huko ufanye mziki mzuri. Wewe zamani mimi mziki wangu nilifanya huku huku na ulihiti mpaka huko bara, ni Kisumu deep.
Dipu.
Nimeenda mpaka napiga simu watu wa Kisumu, watu wa Kitale, napiga show, unaona? So mziki mahali popote kabisa pale ulipo fanya mziki mzuri. Alafu pia push.
Kweli.
Jaribu kuwa kujiamini sana. You should be determined. Una push mziki wako, as long as mziki wako ni mzuri, usukume ule mziki wako. Fanya ma interview, nenda popote pale unaweza kufika, angalau mziki wako watu wapate.
Upate. Sasa Esco, bro bana, mimi najisikia nikawa video vixen.
Naam, naam.
Wewe unaweza kumshauri nini?
Video Vixen. Video Vixen. Sasa utakuwa vipi sasa? Maana sasa mwenyewe ameamua anataka kuwa video vixen.
Si sister du. Sasa ile ni shughuli ya kwamba yuamua ajitose pale. Wewe utamkubali kwamba aende akafanye ile ama utamshauri afanye vipi?
Wajua kazi saizi usichague kazi. Unaona, kwa sababu ambua kipaji cheza kukutoa wewe ka mtu muhimu sana katika hii dunia, kwa sababu uweza kuwa video vixen ukaanza kijinga kijinga, lakini sasa ukaja kuwa star mpaka sasa wale mastaa wanakutafuta wewe. Cha msingi usijipeleke bure bure sana, unaona. Alafu pia usipende kuwa video vixen alafu pia wale wasanii wakutumie, unaelewa, kukutumia kimapenzi, watakushusha hadhi, ushaelewa.
Ndio.
So wewe kama ni video vixen, jijue wewe mwenyewe wataka nini, ushaelewa. So lazima uwe wewe wajitambua, yani usitumike tumike kijinga kijinga, kwa sababu dream yako ni kubwa.
Ndio.
So jitambua fani.
Ni kitu gani ambacho kisha happen kwenye maisha yako ambacho mpaka leo ukikaa huwa wajuta?
Hey. Man, yani mimi tuseme da kitu naweza kwambia ni kwamba kuna wakati nilikuwa niko na producer wangu Jimmy Ngala.
Ndio.
Unaona? Jimmy Ngala bwana ni producer mzuri sana. Sana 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 sana. So kitu ambacho kili happen ni kwamba aliniunganisha na jamaa fulani hivi msanii. Unaona, yotaka collab msanii. Ushafahamu? Mimi nikamkubalia. Alafu Zaro msanii sisi alikuja through Jimmy Ngala. Mimi hata sikumtoza hela yote, sikumfanyia nini, mambo ati nipe pesa fulani nini. Nikamfanyia ile free. Baada ya kurekodi bwana ile track bwana. Yule jamaa ile track tuseme mimi nilidomini sana.
Ndio.
Ushafahamu?
Kamfinika.
Nikamfunika. Akasikia vibaya yani. Ile ngoma akaenda akaitoa video na mtu mwingine. Yaani mimi sikuwa kwa video. Hakunipiga simu, hakufanya lolote. Akafanya video, hakuniambia na akaitoka nayo hivyo hivyo. Akasema ile ngoma ni kila mara andika ile ngoma ni yake nini. Ushafahamu? Sasa yeye atumia sauti yangu. Na hakutoa sauti yangu pale, sauti yangu pale kwenye chorus wapi? Sasa nikasema do, najuta ile singefanya huyu jamaa kazi. Kwanza nimemfanyia bure, sikumlipisha. Unaelewa? So yani iliniuma, lakini sasa nilitoa, unaona.
Katika game ya muziki, issue za mikataba wewe unaziona vipi? Huwa ni issue ambazo zinaleta natija ama wewe ukapata mtu labda mfanye kitu unaona kuna ubora kwamba tuende kwenye mikataba kataba hivi?
Mikataba muhimu. Ya, mikataba ni muhimu kwa sababu unaniona kesho. Hata katika show pia kuna mikataba.
Ndio.
Unaelewa? Au kama umeitwa show mahali program fulani, bwana tunataka tupate show. Weka contract kwa sababu kitu kiza kikunda vibaya. Utakwenda kuripoti wewe ukauliza kuna any agreement, mmeweka agreement hakuna, sasa tukusaidie vipi?
Agreement,
Hatuna uhakika kama hii kitu mlikaa.
hivyo unavyosema ndio hivyo.
Ne.
Ushaelewa? So mikataba ni muhimu sana.
Kweli.
Nataka kama kuna mtu atakumanage, lazima kuna mkataba.
Ndio. Ni kitu gani ambacho Esco ni mshikaji kama hivi tumetulia, lakini nikiruka ile line tu mimi na Esco rafiki utakatika sahi sahi?
Tuseme mwanangu, yani katika maisha kuna kitu kinaitwa heshima fulani ambayo unajua kuna machizi ambao pengine wewe uko na uhusiano, uko na mchumba wako nini. So uko kwako, machizi huja home nini nini kila kitu. Lakini kuna urafiki mwingine kwamba wewe sasa uingie mpaka kwa mchumba wangu nini. Tu kama hicho mimi si mind.
Kweli.
Unaona mpaka tuheshimiane. Sasa mimi na mke wangu. Mimi nishatokea hiyo. Unaenda mchizi anakuja nini nini sasa mpaka yuanza sasa kuingia kwa my wife. Sasa hiyo mimi si mind kabisa. Nikamkatizia ile bab. Mamani, tuheshimiane. Kwanza usije kwangu.
Kweli.
Sawa? Wewe Escobar kaambia kuanza leo kwenda mbele.
Tusijuane.
Wewe kuwa huko mimi hivi. Sisi tulikuwa hivyo. Si rafiki tu, wewe si ndugu yangu. Basi.
Ndio.
Kabisa.
So ni msanii gani ambaye labda saizi ukikaa labda wa kimataifa unatamani kufanya naye collab?
Wa kimataifa gani sasa? Unajua kuna East Africa, Afrika ama dunia nzima.
East Africa, chance imetokea kama saizi, yani ukaamua tu mimi najisikia huu kama ningempata au ningefanya naye.
Tuseme kutoka Nairobi kuna jamaa anaitwa KhaligraphJones OG.
Ndio.
Jamaa yuko vizuri sana. Ningepata chance na kufanya collab moja, yani ingekuwa shwari kabisa. Unaelewa? Tukiingia ndani Dar es Salaam kuna msanii anaitwa Bilnass.
Ndio.
Mzuri pia na mind sana.
Ndio.
So hawa wasanii wako fresh. International kabisa. Na mind sana Wizkid, yani Wizkid ni msanii mzuri. Pia yani kitokea ni katika miujiza ya Mungu itokezee ni meet nini?
Ndio. Twende nalo.
Tunaangusha kitu kabisa.
Wazi. Kuna zile changamoto ambazo wasanii, management na pia sisi vijana ambao tunaona saa hizi game imetupeleka mbio, yes, na pia economy imejaribu kutusumbua, lakini vijana wengi wa Mombasa tumekuwa branded katika hii issue ya madawa ya kulevya na issue ya mihadarati.
Kabisa. Na kulevya, mihadarati.
Wewe ukikaa hii swala la kusumbua kiasi gani na una mipango gani labda kama wewe vile kioo cha jamii?
Tuseme unajua hiyo ni kweli kabisa. Mombasa pwani huku kwanza tumelima sana na madawa ya kulevya, vijana tuseme. Vijana hata kuna wazee pia wamo, lakini vijana ni muhimu waangaliwe kwa sababu waambiwa vijana ndo viongozi wa miaka ijayo.
Na sasa siku hizi tunasema vijana viongozi wa sasa, maana ile ya kesho ujao haifiki ile bro.
Viongozi wa sasa haifiki, okay sawa, lakini nitakwambia vijana wengi yani ingewezekana sana ni wakaachana na madawa ya kulevya. Ushaelewa? Na hii yote inakuja na idleness.
Ndio.
Unaona mtu akiwa idle, yenda maskani, yakutana na watu ambao hawana mawazo. Unaona, unajua mbua kaa na watu ambao wanafikiria mbele.
Kweli.
Ndio angalau pia yeye kuwa uko nyuma ukavutwa.
Ukajiona utaenda sawa.
Ukaenda sana wale maniga. So vijana wengi wanakaa maskani, ushaelewa? Ushauri maskani wengi, so ukifika maskani, oh, mihadarati, mabangi, makokaini. So wakitumia vile vitu wanakaa sasa kuwafikiri kuhusu kazi, wafikiri nini. Ushaelewa? So vijana wengi yani ningewashauri sana waache hizo vitu, wajaribu kujichanganya.
Ndio.
Unaelewa? Kwa sababu usingoje kuandikwa kazi. Create kazi. Kazi usichague kazi useme ati mimi nitaonekana sijui sina mchongo ama nitaonekana sijui vipi mtaani. Usiangalie mambo hayo sasa hivi. Hii muda sasa hivi ni kujituma.
Sasa kama saa hizi venye sasa Esco amekaa kimya kipindi hichi kirefu cha uno muda wote ambao tumejaribu kummiss kwenye ino game. Hapo anajihusisha na nini Escobar? Maanake mzee bado umependeza nini, taswira kila kitu fresh.
Ndio.
Baba wazungu ama tuishi vipi?
Wazungu wenyewe.
Unajua ukiwa pwani waambiwa oh, huwezi toboa mpaka ushike kinyanya, si ndio?
Kinyanya kabisa.
Ukienda Rift Valley waambiwa huwezi toboa mpaka uwe mkimbiaji.
Kabisa.
Sasa wewe Esco, siri yako ni nini ya urembo?
Mimi naweza kwambia mimi mwana biashara.
Ndio.
Unaelewa? Mimi ile pesa yangu kidogo nibaki nayo kwenye ATM nini nikafungua mabiashara mpaka sasa hizi biashara zangu zimenoga.
Ndio.
Unaelewa? Na naomba Mungu zaidi pia zidi kunoga. Ndio nakwambia karibuni nitakuwa na my own management.
Ndio.
Unaelewa? Mimi mwana biashara na niko na biashara nyingi sana ambazo nazisimamia nini. Unaelewa? Kwa sababu nilikaa nikaona mwanamuziki kama utakuwa hauna manager basi lazima uwe na biashara.
Kweli.
Ushafahamu? Ushakuwa na biashara unapata chambi chambi, unapata pesa. So kitu ambacho mimi kilifanya nikatulia ni nini? Sikuwa nashindwa kumanage vitu viwili, muziki na hii biashara.
Sasa nikasema hapa paka nichague kitu kimoja ambacho kitakuwa, yani kitu kimoja kikiinuka kitasaidia hii. Nikaona biashara ikiinuka itasaidia muziki.
Itasaidia muziki. Yeah.
Alafu kama iko steady, unajua biashara, kuna biashara zingine ambazo zikisimama zimesimama. Ushaelewa? So hizi biashara ambazo niko nazo nashukuru Mungu zinaendelea zikisimama fresh pole pole. So mwakani maybe naweza nikatoa kitu.
Ndio.
Inaweza iko rahisi mimi kwenda studio kulipa cash pesa kama shilingi 10,000, 15,000 audio nalipa, nafanya audio.
Ndio.
Ushaelewa? Najipanga, natafuta mtu wa kamera vizuri, vipi mwanangu nataka kufanya video.
Ndio.
Una pesa ngapi? Pesa fulani. Chukua hela hii tushoot video nini ma vixen kufanya video na ndio nimetoka vile.
Kweli. Katika mazungumzo yetu nimesikia ukisema kwamba wakati ukienda Nairobi mpaka ndio ukapigika kule, kuna venye alikuwa umeenda ku advance masomo. Na watu wengi sana pale nje especially vijana, shule wanaipa mgongo ile kwamba mimi nitakuwa msanii, mimi msanii si lazima kusoma. Washanue?
Kusoma muhimu kwa sababu wajua huwezi jua kama maisha yatakuwa vipi. Na kama mimi nakwambia kusoma kwa nisaidie kwa sababu kuna vitu vingine judgment yako inahitaji ile elimu.
Yeah.
Unaona? Watu wengine wana judge vitu lumbukeni lumbukeni kwa sababu I don't know, sijui primitive fulani hivi.
Primitive
So kama umesoma inakusaidia wewe katika creativity pia yenyewe ile.
wisdom.
Unaelewa? Unakuwa na creativity tofauti. Mimi watu wengi wanauliza maswali, wewe wafikiria nini mpaka hizi nyimbo hii kachonjo vurumisha nini? Wazee wafikiriaje? Nikamwambia hii ni vitu ambavyo mimi nilikuwa Nairobi kule nilikuwa niko chuo. Nilikuwa nazi create. Hata hiyo kachonjo yenyewe kule nilikuwa nikikaa kule yani, nilikuwa nikikaa na nikitunga hivi. Nakutani ni kitu cha kwenye yani ile masomo napitia.
Ndio.
Unaelewa? So vijana wengi naomba sana sana sana. Someni kwa sababu masomo ni kitu ambacho kitakusaidia mbele kwa sababu huwezi jua wapi ni wapi.
Kweli. Sawa sawa.
Yep.
So tukienda kumaliza, labda ulisomea nini?
Kule nilikuwa nasomea architecture.
Oh, okay.
Architecture unajua ni kitu ina creativity. Architect unajua mpaka create, una design.
Ndio.
Unaelewa?
Yeah.
Una create. Hata kwa nilifundisha kitu, if you cannot create una renovate.
Oh, okay.
Unaelewa? So lazima unakuwa kuna akili fulani ambayo sasa kule mimi hiyo ni save hiyo. Create nini, renovate, mambo ku design mpaka ufikirie sana. So ilinisaidia katika kutunga nyimbo mpaka nifikirie deep.
Yeah.
Unaona? Na ukifikiria deep, watu wengi sana wafikiria deep, watu wengi wanafikiria juu juu.
Yeah.
Ndio maana nyimbo zao wakitoa leo kesho imelemaa.
So kuna kasumba ambayo watu wako nayo na mimi kidogo imejaribu kunisumbua, nikasema hili mpaka niende kwa mshauri wangu Esco tuweze kutafutia uvumbuzi.
Yeah.
Ile kama madogo wadaisha huwezi tusua bana mpaka ushikwe mkono.
Kushikwa mkono si lazima. Unaelewa? Kushikwa mkono, wajua lazima ujiamini kwanza wewe. Ujiamini na umwamini Mungu.
Kweli.
Unaelewa, Mungu ndio kila kitu. Wewe ukishika mkono na Mungu unajua ushatoboa. Alafu mwenyewe pia jiamini, fanya mambo ya uhakika.
Kweli.
Ujitume kwa sababu mimi nakumbuka mimi nilianza kama mimi peke yangu. Kitu kilinisave ni Jimmy Ngala tu aliniambia mwanangu wewe hauna pesa kurekodi si ndio wewe? Lakini mimi nakuona uko creative. So yamaanisha ile creativity yangu ndo alipenda. Kwa nini hakuchukua wasanii wengine wote akawasaidia? Unaona? So ile creativity yangu alipenda, akaniambia sisi uko creative, wewe njoo studio.
Ndio.
Mimi nitakuunda mabiti, nikumix down, nikupatie track shika. Na kwa mimi track. Mimi ndo najitoa pale studio. Naenda kufanya mambo ya promotion, natafuta ma presenter, ma DJ, napiga simu. Mwanangu na track tumie na watumia. Ushaelewa?
Kitu hicho hewani.
Kitu kinakuja hewani. Unaelewa? Wewe ngoma ishafika kwa ma DJ, hata presenter za kutafuta. Mimi nakumbuka mimi nilitafuta na presenter. Mimi kwa siku presenter hata moja kwa sijui, lakini sasa nilipigwa simu na presenter. Wewe ndo Escobar eh? Kuna ngoma yako bwana Amina nimepata hapa. Tukutafuta sana kama miezi mitatu hivi hatujui tukupata wapi, tumeomba namba mpaka ni noma. Lakini sasa tunashukuru kupata. Sasa ile ngoma ilitembea mitaani. Unaelewa? So jiamini.
Kweli.
Yeah, kushika mkono mbele mbele kule utapata.
Sawa sawa. So sisi tumeenda kumaliza interview. So ningeomba sana uweze kuwaomba watazamaji wako labda waweze kusubscribe na kutufollow katika LavishHat TV, na pia wewe uwaulize kama uko na channel yako, labda uko na handle zako za Facebook na nini, pia uwaulize at least uweze kupata at least game tuiamshe.
Naam. Kabisa. Okay, wadau, mashabiki, masela, mavipi? Kama vipi mimi niko katika mitandao kibao sana. Instagram unaweza kunifollow kama Escobar_babake254. Facebook Escobar Babake. Nipo kama kawa. Alafu pia niko na channel yangu YouTube.
Ndio.
Escobar Babake.
Ama vipi? Jaribuni sana kutufollow ili tupate wafuasi wengi. Alafu pia mjaribu kuview kazi zetu, tupate hizo views kibao ndio tuweze kupata chambi chambi ambazo pia zitatusaidia sisi wasanii kumanage muziki. Ama vipi?
Kweli.
Tusaidiane kwa sababu nyinyi ndo sisi na sisi ndo nyinyi. Kwa sababu ukiniacha mimi utafute mtu wa nje inakuwa ngumu sana mimi kumanage. So mimi naamini kwamba mkinishika mkono na mimi pia nitashika mkono na tunaweza kuselelea sana, tuta move sana kwenye game.
Kutoa game nje.
Kabisa. We need your support sana sana sana. Support yenu ndio muhimu.
Ndio.
Na support si pesa. Hata ile wewe ukisubscribe tu pale, ukiview sana sana kazi zetu, mambo yanainuka.
Ndio.
Baba Kimati na timba kila chimbo. Niko downtown bado mimi nasaka bingo. Haina shana pa kila mwaka mimi nagonga. Nafanya vitu vyangu nikiwacha wakibonga. Hapa kama kunusa waki babaki.
Wazi. Super, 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 super.
Kama kawa.